Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo hapa kwa ajili ya kujibu maswali ya ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao Wakristo lakini wanachanganyika na Waislamu pamoja katika jambo hili la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qur'ani kweli imesema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, yani mwezi wa Ramadhani ndo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, mwongozo kwa watu wote. Yani Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote, yani hata asiyekuwa Muislamu akitaka Qur'ani imuongoze inamuongoza. Kwa hiyo hiyo ni moja katika faida kubwa inayopatikana katika dini ya Kiislamu. Na laiti kama Waislamu wenyewe wangekuwa wamekaa Kiislamu, basi hata Wakristo wangeingia katika Uislamu bila ya kuambia silimu. Naam, tarehe ya kufunga inapatikana kwa mwandamo, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi kwamba fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na mfungue kwa kuonekana, kwa kuonekana mwezi, sio kwa nyinyi kuona. Liruyatihi, kwa kuonekana kwa mwezi. Ina maana hata ndugu zenu wakiuona mwezi sehemu iliyokuwa karibu na nyinyi, mnatakiwa mfunge tu, sio lazima muone nyinyi, kwa sababu kuna watu wengine vipofu hawaoni. Sasa ukisema lazima mtu auone mwezi itakuwa ni makosa. Yani liruya au lilkhabari, kwa kuona kwa macho au kwa kupata habari, ndo tunafunga sisi. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Yani tunatakiwa sisi tule, tunywe, tustarehe kuanzia pale baada ya maghrib mpaka tunaona mawingu meupe yanayotoka kwenye mawingu meusi ya alfajiri. Sasa kwa hiyo wataalamu wakaweka mpaka na madakika na masaa, wakasema labda saa 11 mwisho, wengine wakasema 11 na robo, hata yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mpaka yanachomoza mawingu meupe yanayotoka kwenye mawingu meusi ya alfajiri. Pale ndo mwisho wa kula daku. Kwa hiyo kama ambavyo mchana tulikuwa tunakula kwa nafasi, na usiku tunakula kwa nafasi, hakuna kizuizi chochote. Tunakula kuanzia pale baada ya salati maghrib mpaka karibu na salati alfajiri, hakuna tabu yoyote. Sio kula tu peke yake ndugu zangu, hata jimaa imeruhusiwa, yani mtu kustarehe na mkewe, kufanya tendo la ndoa inaruhusiwa. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, mmehalalishiwa Waislamu kuingiliana na wake zenu usiku wa saumu. Wao ni kama nguo zenu na nyinyi ni kama nguo zao. Yani maana yake stara ya mume iko kwa mke na stara ya mke iko kwa mume. Lakini kuna jambo moja tu ndo ambalo haliruhusiwi, ukiwa mu'takifan, ukiwa umekaa msikitini i'tikaf, hasa hasa katika kumi la mwisho, hapo itakuwa ni haramu kutenda tendo la ndoa na mkeo. Ukiwa unakaa msikitini unafanya i'tikaf, usifanye hilo jambo. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha. Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, msikaribie. Kwa hiyo ukiwa uko kwenye i'tikaf msikitini, hapo ndo uruhusiwi kabisa kutenda tendo la ndoa.
Lakini kama hauko kwenye itikaf, hata siku zote wewe shughulika, tuna thawabu utapata. Ni sawa kabisa, ni makosa makubwa tena ni hasara kubwa ikiwa wewe umeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umefanya ibada nyingi, alafu baadaye ukishamalizika tu ule mwezi mtukufu wa Ramadhani umerudia maasi yako yale yale, mara umedhulumu, mara sijui umezini, mara umeiba, mara umekunywa ulevi, yani umerudia katika mabalaa yako yale yale. Basi afadhali ungeacha tu kule kufunga kuliko kujisumbua kukaa na njaa mwezi mzima alafu unakuja kurudia yale yale. Ataibu min adh-dhambi kama la dhanba lah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kutubia dhambi ni kama mtu asiokuwa na dhambi. Kisha akasema almustaghfiru min adh-dhanbi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'i bi rabbih, mtu mwenye kuomba msamaha kwa dhambi alizozifanya kisha anaendelea nazo, huyo ni kama mtu mwenye kufanya utani na Mola wake. Waislamu wanazingatia mwezi kwa sababu ndivyo mafunzo ya kitabu chao kinavyoeleza. Hawezi kufata tarikhi. Tarikhi hatuwezi kuzifata kwa sababu Qur'ani imetuambia tuangalie mwezi na sunna za Mtume zimetuelekeza hivyo. Kwa hiyo sisi lazima tuangalie mwezi ndipo tufunge. Sheikh. Kutoa damu hakuharibu saumu. Hiyo imewekwa wazi kabisa na ulama katika vitabu vyao. Lakini pia hata kufanya hijama, yani kutoa damu chafu katika mwili pia inajuzu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa saimun, katoa damu chafu hali ya kuwa kafunga. Kwa hiyo kutoa damu wewe kumsaidia ndugu yako labda ana madhara inajuzu kisheria, na saumu yako iko pale pale, hakuna mushkili wowote. Swali lake zuri ni kwamba unatakiwa ulipe saumu kabla haijaingia Ramadhani nyingine. Ndio maana watu wanafanya haraka sana, wakishamaliza sita tu Shawwali tu wanaamua kulipa zile siku zao ambazo wamekula kwa dharura. Faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, mtu labda alikuwa safarini au alikuwa anaumwa akaamua kula siku mbili siku tatu, basi zile bora zaidi kuzilipa mapema kabla haijafika Ramadhani nyingine, manake utaonekana wewe ni kaslanun, yani mvivu. Tena Mwenyezi Mungu atakuandika wewe ni katika wavivu, utapata adhabu kidogo. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu zake. Ni kwamba unatakiwa ulipe kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani mwingine.